Kabisa, nimeshaeleza hapo kwamba mchezo huu ni mchezo wa kwenda kusahihisha makosa. Tunajua ndugu zetu Kitayosce nao wana mabalaa yao. Mechi yao ya kwanza walienda 8. Walienda uwanjani na wachezaji 8. Mpira ukaisha ndani ya dakika 15. 15 eh? Mpira ukaisha ndani ya dakika 15. Walitutia aibu wa majirani zetu kwa sababu hii ni ligi kuu. Bado nafikiri waliingia na mentality ya kule walikotoka. Nadhani wamesamehewa, lakini tunatarajia wataingia wachezaji wote. Wameshakamilisha usajili, naambiwa waje wote, kikosi kizima. Hatutaki mambo ya kucheza mpira dakika 10, 15, hapana. Sisi tunataka tukiingia tumetunza energy, wachezaji wamejiandaa kwa dakika zote za mchezo kucheza na kikosi ambacho kimekamilika. Hatutaki visingizio, waje pale 8, 7, sijui 6, wataingia safari mpaka makocha na nane ili wakamilike 15 kama kanuni zinaruhusu. Lakini kubwa ni tahadhari, tahadhari ambayo tunaichukua kama timu. Tunafahamu ligi kuu sasa hivi ni ngumu sana, ligi imechangamka, timu zina ushindani wa hali ya juu. Watu wanajaribu kuonesha tumefanya usajili na tunataka tufikie malengo yetu. Kwa hatudharau hata kidogo, tunaweza tukawatania kwa sababu ni majirani zetu, tunaamudu, lakini tunajua watakuja vizuri na watakuwa wamejipanga kuhakikisha wanaleta upinzani. So tutacheza kwa tahadhari kubwa, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu hapa nyumbani. Taarifa fupi kuhusiana na mchezaji wetu Bruno Gomes Barroso. Nafahamu kiu ya mashabiki ni kuona mchezaji wao wanayempenda anacheza uwanjani. Bruno Gomes msimu uliopita alikuwa ndo top scorer wa kikosi chetu. Alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu, kwa watu walitarajia kuendelea kumuona na moto ule ule katika msimu huu. Ni watoe hofu, ni watoe mashaka, nadhani wanamuona kwenye program za timu. Bruno Gomes yupo bado kwenye kikosi chetu na ataanza kuonesha makali yake hivi karibuni atakapopata nafasi ya kucheza. Kwa sasa kocha aliamua kumwandalia program maalum kwa sababu ni mchezaji ambaye alichelewa kuwasili kambini, na wote mnafahamu Bruno Gomes hakuwepo kabisa kwenye maandalizi ya pre-season. Maandalizi ya msimu yale hakuwepo, lakini pia siku ambayo tunatambulisha wachezaji hakuwepo uwanjani, namaanisha Singida Big Day. Alitajwa tu kama ni mchezaji wetu lakini hakuwepo. Hii maana yake hakuwa nchini na alikuja kuingia nchini na kujiunga na timu tukiwa Tanga katika mashindano ya Ngao ya Jamii. Tangu hapo Bruno Gomes hakupata muda wa kutosha. Tunafahamu alicheza mechi moja na hakuonesha uwezo mzuri. Kwa hiyo mwalimu amemwandalia program maalum ili aweze kuendana na kasi ya kikosi, aingie kwenye mfumo vizuri, aanze kucheza katika ubora ambao tunaufahamu, na yeye mwenyewe anaahidi atakuwa kwenye ubora mzuri zaidi kuliko msimu uliopita. Kwa hiyo msio na mashaka, programu ya Bruno inaenda vizuri na hivi karibuni ataanza kuaminiwa na kuingia kwenye kikosi kufanya mabalaa yake. Asante sana. Ndugu zangu, habari za wakati huu. Tumeitana hapa leo. Nimerejea nyumbani Singida salama. Mimi pamoja na timu nzima, kikosi kizima cha timu yetu tumerudi nyumbani. Maliza mchezo wetu kule dhidi ya JKU. Ulikuwa ni mchezo muhimu wa kufuzu kwenda katika hatua inayofuata michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa tough, watoto walikamia sana, lakini ndio hivyo. Tulijiandaa vizuri kwenye mchezo wa kwanza, tukapata magoli ya kutosha, yametuvusha kwenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo wale walioga wakapendeza, ila mjini tumeenda Singida Fountain Gate FC. Kubwa leo ambalo nataka kulizungumzia ni kuhusiana na mchezo wetu wa ligi kuu. Tumerudi nyumbani kwa sababu tuna mechi tarehe 31, tuna mechi hapa hapa nyumbani uwanja wa CCM Liti, tutacheza dhidi ya Kitayosce Tabora United. Kitayosce kama Singida tu, majina mawili mawili, lakini ndio utaratibu huo wa kuweka mambo sawa katika kujitafuta na kuboresha mambo mbalimbali. Kwa hiyo tutacheza na Kitayosce uwanja wa nyumbani CCM Liti. Tuanza vizuri ligi kuu, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu mchezo wetu wa kwanza tulicheza na Tanzania Prisons, lakini mchezo ulimalizika kwa sare, tukagawana alama 1-1, na sasa mchezo ule umepita, focus inaenda kwenye mchezo wa tarehe 31 dhidi ya Kitayosce. Mechi hii tunaitazamia kama mechi ya kufuta yale makosa ambayo tuliyafanya kwenye mchezo wetu wa kwanza. Tulitaka tuanze ligi kwa ushindi. Hii kwanza ligi na sare sio nzuri sana, alama moja haitutoshi. Tulitaka mchezo wetu ya mapema hapa nyumbani tuchukue alama zote tatu. Kwa hiyo yale makosa ambayo yamefanyika tunaenda kuyafuta kwenye mchezo wetu dhidi ya Kitayosce. Maandalizi yameanza rasmi leo. Timu chini ya kocha Hans pamoja na Lule wameendelea na ratiba yao ya mazoezi mahususi kabisa kwa ajili ya mchezo huo. Kwa mazoezi yataendelea leo na kesho pia tutafanya mazoezi ya mwisho kabla ya kuingia uwanjani kesho kutwa kwenda kutafuta alama tatu hapa nyumbani. Ndugu zangu, kuna jambo pia nataka niwafahamishe kwa sababu kuna utaratibu unaendelea. Tunafahamu ligi inaenda kusimama kupisha michuano ya kimataifa hivi karibuni. Baada ya mchezo wetu wa tarehe 31, hatutarajii kama tutakuwa na mchezo mwingine hivi karibuni mpaka pale ratiba tutakapotambulisha vinginevyo. Kwa sababu tunashiriki kimataifa tutaangalia, lakini kubwa tunafahamu timu nyingi za taifa zinaenda kwenye mashindano makubwa, hivyo ligi itasimama. Na sisi kama Singida Fountain Gate, ukiangalia quality ya wachezaji ambao tuko nao, huwezi kukosa, huwezi kushangaa kuona kwamba Tuna wachezaji ambao wameitwa kwenye timu za taifa, lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza tayari wachezaji wetu wawili wameshaitwa kwenda kutumikia mataifa yao. Hapa namuongelea Maruf Tchakei, yeye ameitwa kule Togo, na ikumbukwe Maruf Tchakei ni captain wa timu ya taifa ya Togo. Kwa kapteni ameitwa katika timu ya taifa kwenda kuitumikia nchi yake. Lakini pia Duke Abuya, mchezaji wetu huyu kutoka Kenya, naye pia yupo katika kikosi cha timu ya taifa ya Kenya, ameitwa kwenda kwenye majukumu ya taifa. Tunafahamu wachezaji wengi wataitwa kwenda kuitumikia timu yao ya taifa, na mimi niko hapa kuendelea kuwapatia taarifa hizo, lakini kuitwa kwao hakutaathiri mechi ya kesho kutwa. Wapo watacheza, Maruf Tchakei atacheza kama kocha anataka acheze, Duke Abuya atacheza, na hata michuano ya kimataifa tutakuja kuambia vizuri hapa mbele kuhusiana na future huko baadaye. Lakini pia tunaangalia ratiba ya mechi za kimataifa isiwafanye wachezaji hawa wakakosa michezo hii muhimu ya kufuzu kwenda katika hatua ya makundi. So hiyo ni taarifa ambayo nataka wapenzi na mashabiki wetu waifahamu kuhusiana na wachezaji wetu, na iwaoneshe tuna wachezaji wa namna gani ambao tupo nao katika timu yetu. Wachezaji ambao wanaitwa kwenye timu ya taifa ni heshima kubwa kwa mchezaji, lakini pia ni heshima kubwa kwa klabu kuonesha kwamba tumefanya usajili wa viwango ambavyo vinaweza kutumika katika nchi za taifa za timu za wachezaji hao. Kwa hiyo kubwa ni hilo kwa sasa, mengine tutaendelea kufahamishana kadri muda unavyoenda. Tukutane uwanja wa CCM Liti tarehe 31, mechi ni saa 10 jioni. Tunaenda kuanza ligi rasmi kwa kuchukua alama 3 nyumbani. Asanteni.